Yep. Unaona vile jua inanipiga mbaya sana. Uui, huku coast mtu wangu jua ni kali. Jua ni kali bro. But anyway, huwezi jua nini ita happen next kwa hii life mtu wangu. So you have to stay truly to yourself. Acha madrug, kuwa mtu sober, get next to God. Naona fanya tu vitu fiti, kuwa na intentions fiti, na kwa hii life mazee unaweza succeed mtu wangu. Mi naona hivyo bro. Sijui, maybe I'm different, maybe. Juu kila mtu anataka kuwa mwizi, kila mtu anataka kuscam, kila mtu anataka kuwa fake. Unaona kwa mtandao kila mtu anataka kuwa mtu mwingine like mbona usikuwe wewe, kuwa wewe bro, kuwa wewe tu, kuwa wewe alafu pia at the end of the day unakuwa humble kidogo. Najua because you never know what is going, as I said earlier, huwezi jua nini itatendeka next. Huwezi jua. So kama uko kwa position ya power, wewe kama ni MP, wewe kama ni manager, wewe kama ni supervisor, power yoyote, hata kama wewe ni security guard, treat watu fit. Treat watu vizuri juu kuna time utakuwa chini bro. Sikuombei ukuwe chini, lakini you know how it goes. You know, kuna panda shuka, kuna day una do, kuna day huna. Kuna day unanunulia mbogi yako kila kitu, kuna day una spoil mrembo wako na kuna day huna bro, like you know what I'm saying. So lakini unajua hatuwezi kuwa the same, hatuwezi kuwa the same. So lazima watu wajigambe. Kuna wengine watajisikia wakuwe humble, kuna wengine watafura kichwa, you know how it, yeah. So but yote tisa ni you don't know what is going to happen next in life, so try your best uishi fiti na watu, unaona, uishi fiti na watu. Hata ile siku utadedi utazikwa fiti, upewe heshima yako, you know, na hii you know, nimesema sana, acha niachane na utazikwa fiti, watu watasema story fiti kuhusu. Kuna wengine watasema you don't care about what people think about you. No bro, no, no, no. No, no, lazima utengeze resume yako ikuwe vizuri. Lazima watu wakuone wewe ni mtu fiti, mtu mwenye wanaweza kaa na wewe, unajua kuishi na watu, unajua kuishi na watu bro, na si lazima ukuwe kind sana, but you know, nimesema sitarudia, you know, si lazima ukuwe kind sana, but of course weka boundaries zako pale fulani huwezi vuka, mtu wangu, wewe ni manzi yangu, wewe ni best yangu, lakini kuna place fulani huwezi enda, huwezi vuka, like huwezi ni disrespect you. But also just be a good person in real life. Good person in real life. Unajua sahii hawataki, unajua sahii venye kuko kwa internet sahii ina push propaganda ya kuwa usikuwe wewe, usikuwe real kwa hii dunia, and usikuwe na morals. Sahii mtu wangu anakushia ukiwa na morals. Hebu imagine kama huvuti bangi wewe ni mtu ufala, kama hukunywi pombe, kama uliacha hizo vitu wewe ni mtu wa upuzi. Like sahii bro, society sahii, especially si society but vijana wengi sahii, hata niseme vijana, tuseme tu ni society sahii, Gen Z society, society yetu hai uphold vitu fiti. So unaona vitu dem akiexpose mathighs huko anapata likes and views na kila kitu. Dem akikuja akiongea vitu professional, si professional but akiongea vitu normal, watu hawampatia attention sana. But hata sitaki kwenda deep sana kwa hizo vitu juu at the end of the day si vitu important hivyo sana. Kitu important ni una preserve yourself, preserve your self respect. Have some self respect bro, have some self respect. Haya, mimi sitachoka ku preach self improvement hapa. Na sitachoka ku improve, sitachoka ku preach how to be yourself bro in this world of faking, this world of all kind of activities. But anyway, wewe mwisho wa siku hakikisha unasaka kichele, hiyo ndio kitu ya maana zaidi. Hakikisha unatafuta do, na huko kwingine itakuwa fiti, but in the process ya kutafuta do usi lose yourself. Hata Bible inasema what's the point of gaining the whole world and losing your soul bro? So usiende kutafuta do hadi ukajisahau, ukauza, ukajiachilia bro. Tunaona wengine hata wana turn gay. Wengine hata wanauza hiyo heshima wengine bro. Yaani Mungu ni kama unakosoa Mungu. Mungu alikupatia hiyo design na huku kwengine akakupatia ya kujisaidia. Sasa wewe una do the vice versa like bro.
Na pia akaumba, like unaona vile Mungu ni mtu very important. Yani si ati ni mtu very important. Yani he's very very intelligent, bro. Yu aliumba jamaa na akaumba dem na akasema mjaze dunia. So yani alikupatia companion, bro. Na inasemekana alitoa kwa rib yako. Alafu wewe unafanya ufala, unaenda unatafuta mtu mwingine kama wewe. Yani ai, sijui ni wewe. Yani bro, zi. Mungu alikupatia chance, mtu wangu, akasema wewe utakuwa unakatiana. Kando na kukatiana, wewe utakuwa unavutia madem. Wewe utaishi na mdem, lakini unaamua unaenda unatafuta jamaa. Hata madem pia, madem huwa mnafikiriaje? Yaani unaacha majamaa, hata kama men ain't shit, women ain't shit, lakini si kila mtu ni useless. Si kila mtu ni useless na si kila mtu ni useless. So hao wenye wana date the same gender ni mafala. Ni mafala. Yeah, nikujie ni mafala tu. So but sitaki kutoka kwa hii point. Point ni you don't know what is going to happen next, mtu wangu, so stay true to yourself. Na bado hiyo story ya gender bado iko staying true to yourself, because ukianza kuswitch gender, wewe umepotea, si ndio? Hujakuwa wewe. Mzazi hakukulea ukuwe gay, mzazi hakukulea ukuwe lesbian. Come on, bro. So yeah, stay true to yourself and hope for the best. Kuwa sober, think better. Vitu fiti zita happen kwa life yako, bro, if you stay in a good environment, let alone good environment, but staying in a, the, like staying in a nice, in a you. Sijui kama kuna word kama hiyo. I hope ina make sense. Staying nice to your like, yeah, hope umepata point yangu, mtu wangu.